E bana, mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself. Leo tuko na Phina, hitmaker wa ngoma ya Upo Nyonyo au vibana. Ngoma yake imefanya vizuri sana, alikuja kuitambulisha hapa hapa Planet Bongo ya EastAfricaRadio, akaja pia na Friday Night Live na akafanya uzinduzi video pale Samaki Samaki Mlimani City. So amerejea tena na ngoma mpya featuring Otile Brown. Mambo Nzima?
Poa. Nzima kabisa.
Uko sawa?
Niko nyonyo.
Upo Nyonyo, eh, sawa. Niambie mafanikio ya Upo Nyonyo ndani ya muda mfupi sana, ngoma imekuwa kubwa. Kwa upande wako ilikuwaje masuala ya pressure bana, labda una ngoma inayofuata iwe hit zaidi ya hii, ilikuwaje?
Of course kama msanii ama timu ambayo tunataka kuendelea kufanya vitu vikubwa, tunapambana kuendelea kuleta kazi kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ukitoka hii lazima ipande hivyo, you know? Lazima hiyo pressure iwepo, you know? Kwa sababu wanaopokea kazi na wanaosupport kazi ni mashabiki. Huwezi ukajua ni watapokeaje kazi. Kama Upo Nyonyo na yenyewe tulivyotoa, sikutegemea kama tulijua ni ngoma kali, lakini hatukutegemea kama wataipokea kwa ukubwa kiasi hicho. So shout out kwa mashabiki zangu na fans wa muziki. Unajua wenyewe ndo wanakuwa wanafanya decisions za namna hiyo. So pressure ipo, lakini nafikiri hatujawaangusha. Yeah. Ya mwezi ama miezi miwili tunakuwa tumetoa kazi. So Nyonyo kila siku, and sasa hivi nakimbilia I think miezi mitatu probably. So yani unakuta ipo ipo, and you're like, ah, is this the right time? Ama tuendelee kuiacha Nyonyo iendelee? So ilikuwa changamoto, lakini consistency is key. Lazima tuendelee kuachia kazi.
Sisi experience kufanya kazi na Otile Brown ilikuwaje? Session vipi?
Hii session hatujafanya tukiwa tunaonana, eh. Actually kutana na Otile Brown alivyokuja Tanzania kufanya video yake na Anskan, tukapata kuweza kuongea naye na kumwelezea kwa nahitaji kufanya kazi naye na nini. Uzuri ni kwamba na yeye ni mtu mmoja ambaye he's very great person na he's very warm. Kwa hiyo akawa ameona vile vile kazi zangu, akawa ana appreciate. Yeah, so akasema tu it's okay, tukaweza kubadilishana number na tukaweza kuanza procedures za kufanya kazi. So tulikuwa tunafanya zile kazi kwa yeye yupo Kenya, mimi nipo Tanzania. So the whole idea ya producer vile vile amefanya producer wake Ihaji, na the beat pia alinitumia akaniambia, "How do you see this?" And I was like, "Yeah, I love the beat." So akatuma idea yake Superwoman, tukafanya. So hivyo ndo ilivyotokea, na mimi waga silazi damu, ukinitumia ni chap chap, niko studio nimeshamaliza kazi. Yeah.
Nimeona kwenye post yako moja wakati unaipa promo ngoma yako ya Superwoman umesema unahitaji mwanaume gentleman sana. Na kuhusiana na Otile Brown, baadhi ya wanawake naona comment nyingi sana wanatamani kudate naye, kuwa naye kwenye mahusiano. Otile Brown yuko vipi? Ana hizo sifa ambazo umeelezea kwenye post yako?
Kwani umesikiliza nyimbo? Okay, ukiachana na huo mstari upo kwenye nyimbo, kwa sababu semani sitaki kudate mabitozi na I want a gentleman. Otile Brown is a gentleman. Yeah.
Na hizo sifa.
Sifa anazo kwa kweli, nisiwe muongo. Yeah, amebarikiwa kuwa na hizo sifa.
Wakati unafanya naye session unatumia na kupata feelings zozote labda kutaka kudate naye, maana tunajua wewe uko single na yeye pia yuko single.
Tufanye kwanza jamani. Wa Tanzania mnataka kunipeleka spidi sana. Anyways, kwa sasa hivi tuna relationship ya kazi tu. Tunafanya kazi Superwoman na kazi zingine ambazo labda most probably hivi karibuni mnaweza mkaendelea kuzisikia kwa sababu ni msanii vile vile, ni msanii mzuri sana. Otile Brown is an amazing artist. So tuishie tu hapo kwanza.
Ulitafsiri vipi mtu kama Harmonize na Kajala wameonyesha show, wame show love sana kwenye ngoma yako ya Upo Nyonyo. Sometime watu wakawa wanatamani labda itokee hata remix kati ya Saraphina na nani na Harmonize kwenye Upo Nyonyo. Wewe umefikiria hilo au kuhusiana na project ya kati yako na Harmonize iko vipi?
Lolote linaweza likatokea, lakini niseme tu shout out kwa Konde, Harmonize pamoja na Kajala kwa sababu ni they're amazing people. Unajua it's one thing kuwa msanii mkubwa alafu it's another thing kuwa msanii mkubwa tena alafu ukawa una recognize ama una acknowledge kitu ambacho anafanya msanii ambaye bado hajafika, unajua hajawa mkubwa kama wewe au zaidi. So kwangu mimi it's an honor na ili ni humble sana kwa huo upendo ambao umenionyesha Kajala pamoja na Harmonize. So shout out kwa Konde kabisa 100%.
Yeah, kwa hiyo tutegemee chochote kile kwa sababu unajua muziki kila siku sisi ni wasanii tunatengeneza muziki. Yeah.
Kwa sababu hata Harmonize ana support sana watoto wa kike. Tutegemee labda ni remix ya Upo Nyonyo itakuja, maana ngoma amebang nayo sana. Insta story huko wamechafuka sana hiyo ngoma. Remix au utakuja na ngoma nyingine kabisa mpya kati yako wewe na Harmonize?
Lolote linaweza kutokea, lakini labda naweza nikasema tutegemee zaidi ngoma ikiwa mpya. Lakini lolote mkikutana na chochote msije mkasema Saraphina Mall tuambia hivi sijui nini. Yeah.
Cha mwisho, masta wengi sana wanatamani sana mwili wako. Bana cameraman, mwili wako unaweza kaupata mwili wake vizuri.
Niseme tu nashukuru Mungu sababu nafikiri sana. Yeah, unajua nisiwe muongo, I don't do so much kusema eti kwamba ni I'm on a strict diet, sijui nafanya sana mazoezi, sijui. Hapana, mazoezi nafanya lakini kwa kiasi, na napenda sana kudance, ndio inanisaidia zaidi kuwa nafanya na kuwa na mwili wangu nakuwa busy. Lakini hamna kitu kingine ambacho nifanya. Na watu wengi sana kwenye social media naonaga comments. Mimi wana tabia ya kusoma comments. Watu wanakuwaga wana panic panic sana kwenye comments. Oh, umevaa kigodoro, sijui umefanya nini. Hasa ubaya siwezi kuwavulia nguo niwaoneshe, siwezi kumwaga radhi. Lakini mimi sijawahi kuvaa kigodoro maishani mwangu. Na nafikiri nawaelewa kwa sababu hivi vitu hawajazoea kukutana navyo. Yaani lazima mtu atoke Uturuki, sijui atoke wapi ndo uone kitu kama hicho. Lakini Mungu fundi bana, anaweza tu akaongeza udongo nini nini, akatengeneza Kim Kardashian bila kuna nini, ambaye ndio. Yeah.
Na hujatamani kuongeza kitu chochote kwenye mwili wako pia?
Hapana, mimi napenda kama nilivyo na nashukuru sana Mungu jinsi ambavyo ameniumba. Yaani amenipendelea vibaya mno.